Faiza Ally anadai kwamba bado haja move on, yani bado anampenda sana Sugu, kwa sababu umeshamuona pengine mara kadhaa akiendelea kuishambulia ndoa ya Sugu, na hii ni tafsiri ya kwamba mtu ambaye anakupenda ataendelea kukuzungumzia siku zote hata kama mmeachana. Sasa ameshare, hii ni habari ambayo iliandikwa miaka ya nyuma kidogo, na sijui ni gazeti ama nini, waliripoti habari. Ilikuwa inasomeka kwamba mke wa mbunge wa Mbeya mjini Chadema Joseph Mbilinyi, Faiza aliyemshika mtoto akimkaribisha mbunge wa viti maalum CCM Mary Mwanjelwa kushoto nyumbani kwake kushiriki katika hafla fupi ya ubatizo wa mtoto wa Mbilinyi. Katikati ni Mbilinyi, picha ilipigwa na Godfrey Kahambo. So hii ni picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Faiza hapa akiwa na Sugu pamoja na mtoto wao Sasha, lakini pia walikuwa wanamkaribisha mbunge Mary Mwanjelwa ambaye ni mbunge wa Mbeya. Sasa huyu ni viti maalum by the way. So Faiza ameshare hiyo story ya muda mrefu, alafu akaandika, kuna mtu kanitumia kumbukumbu hii, nimecheka. Ilikuwa ubatizo wa Sasha Mbeya, ilikuwa ni siku chache baada ya kubariki nyumba yetu mpya. Ndio, sija move on, hashtag temporary post. So ndio hivyo ameandika hivi, anasema kwamba ametumiwa na mtu akacheka sana. Na hii ilikuwa ni ya kuzindua nyumba yao, anaita nyumba yao, haiti nyumba ya Sugu ila ni nyumba yao huko Mbeya. Na anasema ndiyo kweli haja move on. Kama watu wengi ambavyo wanamuona kwamba kitendo chake cha kuendelea kumattack ama kumzungumzia Sugu sometimes ni kuonyesha kwamba bado anampenda. Na ni kweli amekiri mara kadhaa, na hii ni mwendelezo tu wa kukiri kwamba bado haja move on kwa Sugu. So anaumia sana kuona kwamba leo hayuko na Sugu ama si mke wa Sugu. Unakumbuka kipindi kile Sugu anafunga ndoa na Happiness? Faiza alikuwepo China, alilia sana, video yake ikasambaa na ilikuwa ni miongoni mwa story ambazo zilizungumzwa sana huko social media. So ndio hivyo, anasema kwamba bado haja move on kwa Sugu, bado anampenda. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.